Bwana Yesu asifiwe. Binti, kijana, naomba unisikilize na unielewe, usipite video hii. Usithubutu kukutana na mwenzako kimwili kabla ya ndoa, usithubutu kabisa, kwa sababu ukifanya hivyo unaharibu kesho yako. Hebu tupitie Injili ya Mathayo sura ya kwanza na ile aya ya 28. Unaona kwamba Yusufu alikuwa amemposa Mariamu. Kwa kushangaza au kwa ghafla, Yusufu anashangaa Mariamu ana mimba. Alijiuliza, hii mimba imetoka wapi? Mariamu angekuwa ameshakutana na Yusufu tayari kimwili, asingepata ile neema ya kumbeba Mwokozi Yesu Kristo. Kwa hiyo na wewe binti unayenisikiliza, ukiuchafua mwili wako kabla ya wakati wake, unaweza usimpate yule mtu ambaye alikusudiwa na Mungu. Kwa hiyo mpokee Yesu Kristo, ukae na Yesu vyema, wakati wako utafika. Mariamu alipata neema ya kumbeba Mwokozi kwa sababu alijitunza, na alipoposwa alikaa katika hali ya kuheshimiana, katika hali ya utakatifu, na ndio maana alipata neema. Kwa hiyo hatuwezi kujua kesho yako ni ipi, hatuwezi kujua kwamba Mungu amekuandalia kitu gani. Hivyo inabidi kuutunza mwili wako, kwa maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Injili ya Mathayo sura ya kwanza kuanzia aya ya 28 utapitia hicho kisa cha Yusufu na Mariamu, utajifunza kitu. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Clinus wa kanisa la House of Glory International Church lililopo Dodoma mjini Miganga, lipo chini ya Bishop Living Mwambapa. Kama umependa video hii, unaweza ukanifollow, ukalike, ukasubscribe. Mungu akubariki sana na karibu tena. Amen.